Naam, nimeweza kusogezea staili tano ukizifanya kwa mwanamke mwenye kitumbua kidogo atachanika na kuchubuka katika uke wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba hizi ni staili ambazo kwa kawaida huwa zinaweza kumfanya mwanamke ambaye ana uke mdogo kuweza kuchubuka wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi staili ambazo nitaweza kuzitaja ni vyema zaidi kama unafahamu kwamba mke wako au mpenzi wako ana kitumbua kidogo, epuka sana kufanya hizi staili ili asiweze kuchanika wala kuchubuka. Staili ya kwanza, mbuzi kagoma. Hii staili ya mbuzi kagoma nafikiri kila mmoja anaifahamu. Hii staili ni kwamba mwanamke anakuwa ametazama mbele, anaweza akawa amebinuka kwa kutazama mbele, alafu wewe unakuwa nyuma yake, unakuwa unaingiza. Kama mwanamke ana kitumbua kidogo ukamwambia afanye hii staili, ni rahisi zaidi kuweza kuchubuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii staili haifai mwanamke ambaye ana kitumbua kidogo. Na pia staili ya pili ni funge kamba. Hii staili kwa kawaida ni kwamba mwanamke anaweza akamfunga mwanaume kitandani mikono na miguu, alafu akaanza kujipampu ye mwenyewe, kwa hiyo anakalia uume. Kwa hiyo ama mwanamke ama mwanaume anaweza kumfunga mwanamke mikamba na miguu, na kama mwanamke ana kitumbua kidogo ukamfunga mikono na miguu, hali hiyo utakapokuwa unaingiza mwanamke atakuwa anapiga kelele, lakini utatumia nguvu sana kumpampu, na hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kuchubuka na kuchanika katika uke wake. Kwa hiyo hii ni staili mojawapo ambayo sio nzuri sana kwa mwanamke ambaye ana kitumbua kidogo. Na pia staili nyingine mpaka ukojoe. Hii ni staili ambayo unakuwa umembana mwanamke, yani kama ubavu, alafu unamshika, unakuwa unaingiza, yani anakuwa amelala kiubavu na umelala kiubavu, hali hiyo unakuwa unaingiza kwa nguvu. Kama mwanamke ana kitumbua kidogo, ni rahisi kupata maumivu makali sana, kwa sababu utakuwa unalazimisha uweze kumtomba kwa nguvu ili aweze kukojoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba wewe mwanamke atachubuka na pia atachanika. Na pia staili nyingine, tazama ukutani, kwamba mwanamke anakuwa amesimama ukutani, alafu unakuwa nyuma yake unapitisha uume katika kuma yake, unakuwa unaingiza. Kwa hiyo unapokuwa unaingiza unakuwa unatumia nguvu. Kama mwanamke ana kitumbua kidogo atapata maumivu na pia atachanika. Na pia staili nyingine, mbanano. Hii staili ya mbanano ni kwamba mwanamke anakuwa amekung'ang'ania na wewe unakuwa umemng'ang'ania mkiwa mmesimama nyote. Kwa hiyo hali hiyo utakuwa unamfanya mwanamke apate maumivu zaidi. Kwa hiyo hizi ndizo staili tano ambazo hazifai kwa mwanamke mwenye kitumbua.